Je, anarudi Tanzania kufanya nini? Je, anarudi kwenye klabu ya Yanga au kuna kitu kingine ambacho kinamrejesha tena nchini Tanzania? Taarifa tuko nayo hapa ndani ya Data Sports. Kama unavyofahamu siku zote, Data Sports no blah blah. Mpaka tunaketi hapa basi kuna taarifa ambazo tayari tuko nazo. Mimi Alois Sagara pamoja na Florence Lenatus. Siku ya leo tulivu kabisa, tuna taarifa njema kama hiyo ambayo tumetamani tukusogezee. Salia nasi mwanzo mpaka tamati, utaondoka bule, utatoka na chochote kitu ambacho nawe pia utapata nafasi ya kuwajuza wengine. Lakini taarifa njema bwana, siku zote inatoka Tanice. Je, unajiuliza ni wapi ambako utapata pool table bora? Je, ni wapi ambako utapata pool table za kisasa na nzuri zaidi? Usijiulize maswali magumu namna hiyo, basi jibu ni moja tu kwamba Tanice ndio mabingwa wa kutengeneza pool table safi na pool table zenye ubora mzuri zaidi bwana. Wanapatikana Mabibo Hostel karibu na Riverside hapa Dar es Salaam, lakini hata kama uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini unaweza kujipatia pool table yako safi zaidi kwa nambari za simu ambazo unaziona zinapita hapo, wacheki wapigie uweze kujipatia pool table safi kutoka Tanice bwana, maana hao ndio mabingwa wa kutengeneza pool table ambazo ni za kisasa na nzuri, zinavutia na zina ubora mkubwa kweli kweli. Florence Lenatus, hatimaye kilichokuwa kinasubiriwa imefahamika usiku wa kuamkia leo.
Tushamaliza.
Arsenal mabingwa.
Sasa hivi ni Road to Budapest.
Ndio ligi ni miongoni mwa ligi tano bora barani Ulaya ambazo bingwa alikuwa bado hajapatikana.
Ligi nadhani ni ligi ya kwanza kwa ubora kwangu mimi.
Sio unadhani hiyo ndio iko hivyo, na ni kwa miaka mingi sana. Kuna wakati ambapo ilifika hatua La Liga wako wameishusha, lakini kwa sasa wako juu na kama misimu mitatu minne hivi wako pale juu kwa ubora.
Sawa.
Spain inajulikana Barcelona, La Liga pale ndo hiyo Spain. Ukienda Ujerumani Bundesliga, Bayern Munich, ukienda Ufaransa kule wamechukua PSG ambao mtacheza nao finali ligi ya mabingwa.
Twende na Stephane Aziz Ki.
Uingereza pia yupo. Tutafika kwa Azizi. Uingereza bwana, baada ya miaka 22 Arsenal amechukua ubingwa. Watu pia wanapenda kusikia story kama hizi japo kwa udogo, si unajua watu wa michezo.
Very true.
Bwana, story iliyopo ni kwamba Stephane Aziz Ki anarudi Tanzania, ila swali kubwa ni anarudi kufanya nini? Maana tunafahamu Aziz Ki alipokuwa Yanga alianzisha familia pia kabla ya kuondoka kwenda Wydad Casablanca, aliweza kuoa hapa nchini Tanzania. Kwa maana familia yake japo anaishi kule na mzazi mwenzie, lakini mizizi, tunasema mizizi ile iko hapa nchini Tanzania kutokana na mtu ambaye alifanyaje, alifunga naye ndoa. Ukija engo ya pili, tunafahamu kuwa Aziz Ki ameitumikia Yanga.
Very true.
Sijui unaelewa? Kwa hapo kuna mambo mawili kwenye hii taarifa ya Aziz Ki kwamba anarudi, yes, anarudi nchini Tanzania.
Ndio unaiwasilisha sasa.
Sasa anarudi kufanya nini? Ndio maana nimetoa vitu hivi viwili, kwa sababu ya familia au anarudi tena kuendeleza maisha yake ya soka. Kwa sasa yuko Al Ittihad Tripoli ya nchini Libya ambako pia hajawa na mwendelezo mzuri na pengine ndio maana anafikiria tena kurudi nchini Tanzania. Unaliona hili? Kwanza tubaki sasa kwenye engo ya kimichezo zaidi. Alikuwa ndani ya Yanga, akaondoka kwenda Wydad, hakuwa na maisha mazuri Wydad, akauzwa kwenda Al Ittihad. Kama Aziz Ki anafikiria kurudi nchini Tanzania, kwa mfano arudi ndani ya Yanga, nafasi yake ipo na anahitajika ndani ya kikosi cha Yanga.
Kwanza anarudi kwenye lile tukio ambalo wanalifanya wachezaji wa Young Africans, Dickson Job, Abutwalib Mshery nadhani mchezaji mwingine anaungana naye, anasema wape tabasamu kama unakumbuka. Dickson Job nakumbuka kwenye press conference moja alimpigia simu Stephane Aziz Ki, alisema, aliconfirm kwamba atakuwepo kwenye wape tabasamu ya ambayo huwa inafanyika nao wachezaji watatu wa Young Africans kuunganisha na wachezaji wengine wakubwa. Hilo ni moja ya tukio ambalo mtu anapaswa alifahamu. Lakini Stephane Aziz Ki pia hajawa na maisha mazuri toka aondoke kwenye kikosi cha Young Africans.
Young Africans, yeah.
Alitoka akaenda Wydad Athletic katika taifa ambalo wao huwa wanaruhusu wachezaji watano tu wa kigeni, lakini pia wachezaji wawili pia wa kigeni ndio wanapaswa kuanza kwenye squad yao.
Wa kigeni.
Kwa hiyo ni moja ya taifa ambalo ukisajiliwa katika klabu ndani ya taifa hiyo unatakiwa kufahamu ya kwamba unatakiwa kuonyesha kipaji chako katika asilimia zote 100. Huwa ni vilabu ambavyo havina muda wa kuweza kukusubiri sana kutokana na limitation ambayo wanakuwa nayo.
Wanakuwa nayo, yeah.
Kwa hiyo wakikuona tu kama vile umenani mechi mbili tatu wanakuweka pembeni, then anatafuta mchezaji mwingine anasajiliwa, kwa sababu wako fixed sana kwenye swala la numbers, tofauti na sisi ambao tunaruhusu wachezaji 12 wa kigeni.
Wa kigeni, yeah.
Sasa wao sisi 12 na unaweza ukawaanzisha wote, ila wale wenzetu wao ni watano na wanaanza wawili kwenye Kwenye kikosi ambacho kinaanza na usajiliwi golikipa wa kigeni.
Oh, yeah. Kinaanza mchezo.
Wao magolikipa wao wote ni wazawa. Kwa hiyo maisha yalikuwa sio mazuri sana pale.
Wazawa, yes.
Hatimaye ameondoka kaenda katika klabu hiyo ya El Ittihad huko nchini Libya, ndiko ambako anapatumikia kwa sasa.
Libya.
Na kwenyewe sio kwamba maisha yamekuwa mazuri sana.
Mazuri, yes, yeah.
Pengine anapata fedha kama ambavyo alikuwa anahitaji kuzipata fedha, lakini pia kuna ile tunasema population ya tunasema fan base ni kama inakuwa inapungua. Yani hatukuoni Stephane Aziz Ki, si unanielewa?
Yeah.
Hatukuoni Stephane Aziz Ki, hatukuoni Stephane Aziz Ki tofauti na alivyokuwa Tanzania. Tulikuwa tunamuona kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, watu wanamtazama. Ligi kuu ya Tanzania watu wanamtazama. Ametoka kaenda Wydad, ligi ya pale watu wanamtazama. Ligi ya mabingwa pia kwa maana ya michuano ya kimataifa, na sababu Wydad alikuwa michuano ya kimataifa alikuwa anatazamwa, lakini ilishindikana baadaye ndio akawa ameondoka.
Yes.
Kwa hiyo kuna ile tunasema fan base, kuna namna ambavyo tunasema inaweza kawa inapungua, lakini fedha unaendelea kuzipata.
Yes.
Kwa hiyo kuna muda mchezaji anakuwa anahitaji vitu vyote viwili, kwamba anahitaji kupata watu wapya kila siku kwa kuwa wanamtazama na kumuona, lakini pia anahitajika kuweza kupata fedha pia.
Yes. Fedha.
Kwa Stephane Aziz Ki ukimwambia leo rejea kwenye kikosi cha Young Africans, swali ni anarudi vipi kwenye klabu ya Young Africans? Kwa sababu alivyoondoka ameondoka kama mchezaji ambaye ameacha historia, ameacha legacy kwenye kikosi cha Yanga.
Yes. Yeah.
Lakini je, anavyorudi anarudi katika hali gani kwa sasa hivi? Young Africans ukizungumzia ligi yetu, somehow kuna baadhi ya vitu ambavyo vimebadilika kwenye ligi.
Yeah.
Kuna baadhi ya timu ambazo angalau kwa sasa hazipo vile kama ambavyo zilikuwepo kipindi ambacho alikuwa anacheza, lakini pia hata wapinzani wao wakuu kwa maana Simba Sports Club kwa sasa hawako vile kama ambavyo aliweza kuwaacha.
Aliwaacha. Yes.
Lakini pia anarudi kwenye kikosi cha Young Africans ambacho kuna baadhi ya players ambao alikuwa anacheza nao kwa sasa hawapo tena, akiwemo mchezaji kama Ali Aucho hayupo tena kwenye kikosi cha Young Africans, wale wengine wakina Kennedy Musonda kule mbele hawapo, na wachezaji wengine ambao walicheza nao kwa sasa hawapo kwenye kikosi cha Young Africans.
Khalid Aucho. Yes. Yes, hawapo tena.
Na akirudi maana yake arudi kucheza peke yake, lakini anarudi kwa ajili ya kucheza na teammates wake. Ndio maana wachezaji anapokuwa unaenda kumpongeza labda amepata tuzo fulani ya Luis Sagara, ukimuuliza anakuambia kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nawashukuru wachezaji wenzangu tulicheza vizuri. Neno nawashukuru wachezaji wenzangu ina maana ya sababu ya nyie mimi ndio maana nimefanya hichi kitu. Kwa sababu huu mpira sikujichukulia mimi kutokea golini mpaka golini kwa mpinzani. No, tulipigana pasi mkaniona mimi mkanipa, ndio maana nikafunga.
Yeah.
That's why nikawa man of the match au nikawa mchezaji bora wa msimu.
Yeah.
Kwa hiyo chemistry kwa maana ya wale waliokuzunguka pia unawaona wanaweza wakakusaidia kwa sasa hivi kucheza kama vile ambavyo ulikuwa unacheza. Lakini tukiachana na wale unaoenda kucheza nao, tunarudi pia kwa yule ambaye anatengeneza falsafa za uchezaji uwanjani. Kwa maana mwalimu uliondoka alikuwa ni
Sio Gamondi.
hapana, ameondoka kipindi cha no, huyu alikuwa ni yule kocha wa muda yule, alikuwa kocha wa Singida
Sidi Lamovic. Nani huyu Melody Hamdi.
Miloud Hamdi. Sababu Miloud Hamdi pia ndo alikuwa kocha wa muda wa Young Africans mpaka Yanga ilipo, sababu aliondoka game dhidi ya JKT kwa nusu finali CRDB Federation Cup.
Yeah.
Na baada ya hapo sasa, kwa sasa hivi Young Africans ina makocha wengine ambao hatuwezi tukasema falsafa zao ni tofauti za kiuchezaji, lakini kuna baadhi ya vitu tu ambavyo vinakuwa vimebadilika kwenye timu, sivyo ambavyo uliviacha.
Yeah. Automatically, yes. Uliviacha.
Kwa hiyo swala ni je, ukirudi unaweza ukaingia ukakliki kwenye timu then ukaanza kutoa kile ulichonacho.
Yeah.
Tunaamini una talent, so talent yako inaweza ikawepo, lakini zinahitajika pia efforts baadhi, si unanielewa, ambazo efforts hizo pia zinatokana na nini ambacho umeambiwa uende kufanya uwanjani. Kwa hiyo una uhakika Stephane Aziz Ki kurudi, lakini unabakiza maswali kwamba anaweza akarudi, ndio, je, anaweza akacheza katika ule ubora ambao tulikuwa tunamuona nao?
Yes.
Kwa sababu alivyoiacha ligi kwa sasa sivyo ambavyo ilivyo kwa sasa, alivyoiacha Young Africans sivyo ambavyo Young Africans ilivyo kwa sasa hivi, na wewe ulivyoondoka sivyo ambavyo tunatarajia utarudi katika ile ile performance ya.
Pick. Ukilitaja jina la Stephane Aziz Ki ndani ya Yanga, nadhani ni jina ambalo linatajwa kwa ukubwa sana, hasa kwa wachezaji ambao wamepita ndani ya klabu hiyo kwa miaka ya hivi karibuni. Unakumbuka msimu wa mwaka 2023 24 ni msimu ambao Yanga ilikuwa kwenye 22 23 walifika shirikisho finali. Yes, walifika finali kombe la shirikisho, akachukua medali ya mshindi wa pili, lakini pia ndio msimu ambao alichukua tuzo ya MVP.
kwa maana mchezaji bora wa msimu, lakini pia ndo mwaka ambao pia au ndo msimu Aziz Ki alikuwa mfungaji bora ndani ya ligi kuu ya NBC akiwa na mabao 21. Hayo ni mafanikio yake binafsi. Ukienda pia kwenye makombe ambayo ameyashinda mpaka anatoka ndani ya Yanga, takriban makombe 9, ligi kuu mara 2, kachukua shirikisho la CRDB kipindi cha Azam mara 2, kachukua ngao ya jamii mara 2, kachukua muungano mara moja, kachukua Mapinduzi Cup mara moja, kachukua Toyota Cup kama unakumbuka walicheza kule Afrika ya Kusini, walichukua pia ule ubingwa. Kwa hiyo nafika mataji 9. Ukija kwake binafsi kacheza mechi takriban 114. Kwenye mechi 114 akiwa na Yanga za mashindano yote kafunga mabao 52, katoa assist 32. Ukijumlisha hapo mchango wake kwa maana ya kufunga mabao na kuassist, amehusika kwenye jumla ya mabao 84. Huyo mtu kwa sasa ndani ya Yanga yupo au tumtarajie? Wapo ambao wameanza kumtaja Allan Okello kwamba huyu
Kwa sasa Young Africans hawana mchezaji huyo kama uliyemtaja.
hawana Aziz Ki ndani ya Yanga,
Yani yes, hawana Aziz Ki. Na sio lazima mchezaji ambaye labda anatakiwa yani aliyopo aje kwenye kosi ya Young Africans awe kama Aziz Ki. Like anaweza kawa zaidi au chini ya Azizi, lakini angalau ukafunika lile jambo ambalo watu walikuwa wanalizungumza sana bwana, tu kuna namba 10 inapoa.
anaweza kuwa zaidi hata ya Azizi au chini ya Azizi. Yeah.
Kwa sasa hivi angalau Allan Okello. Sasa kwa nini nimesema bado hawana? Yani haimaanishi kwamba hayupo kabisa, ila yupo, ila hajafikia kwenye hiyo level ambayo wewe umeizungumza ya mataji, makombe, no, kwa sababu huko hatujafika bado.
Yes. Kwenye standard ambayo aliset Aziz Ki.
Yani kwa sasa hivi ni issue ya muda, kwa maana ya Allan Okello ni swala la muda ambalo tunaendelea kulifanya kwake, kwa consistency yake ya ubora ambao ametuonyesha kwa sasa hivi.
Kwa maana tunaitafuta consistency hapo kwenye Yeah.
Kwa hiyo tunaweza tukamu expect Allan Okello kwamba for the next season Allan Okello anaweza kawa better zaidi ya hichi ambacho tunakiona kwa sasa hivi, si ndio?
Yes. Yeah.
Lakini hatuwezi tukasema for the next season sasa Allan Okello atakuwa kama Stephane Aziz Ki. Yaani hicho ni kitu ambacho hatuwezi kukwambia, sio kwamba hayupo moja kwa moja, no.
Yes, ila inahitaji muda.
Ila umemzungumza Aziz Ki ambaye ana vitu vingi ambavyo ukiviweka sasa kwenye eneo hilo la namba 10 kwa sasa hayupo yule mchezaji mwenyewe hivyo vitu vyote ulivyovitaja. Ila kuna ambaye amereplace nafasi yake, kwa maana Allan Okello ambaye ndio yupo kwa sasa kwenye hiyo progress ambayo pengine kuna siku tutakapo tutasema sasa hii ni complete Aziz Ki ambaye aliwahi kucheza kwenye kikosi cha Young Africans.
Young Africans. Florence, kwa kumalizia pengine tunafahamu wachezaji wetu ambao wako hapa nchini Tanzania, sio tu ndani ya Yanga bali hata nje ya klabu ya Yanga, ambao wanacheza ligi kuu soka Tanzania bara na hata ngazi nyingine zote. Yani mimi hapa namzungumzia mwanasoka. Tulimtazama Stephane Aziz Ki. Taarifa zake ni kwamba ameshawahi kucheza mpaka nje ya mipaka ya bara la Afrika, baadaye akarudi ASEC Mimosas, Yanga anamchukua, anatoka Yanga anaenda Wydad, Wydad saizi yuko Al Ittihad Tripoli ya Libya.
Ittihad.
Kuna ile njaa ambayo unamuona mchezaji yuko nayo, ni kitu ambacho nishawahi kukaa nikatazama wachezaji wengi wa kigeni wakija, no matter ameshafika level ipi, afu akarudi barani Afrika au akaja hata kwenye hivi vilabu vyetu huku nchini Tanzania, unamuona ile njaa ya upambanaji ambayo yuko nayo. Mfano mzuri pia Stephane Aziz Ki, unamtazama anacheza yani kana kwamba hajawahi ndo anatafuta nafasi tena ya kutoka Afrika aende barani Ulaya, au anatafuta tena nafasi ya kutoka kwenye vilabu ambavyo anaona pengine mie hapa bado sijafika, nataka kwenda vilabu vikubwa zaidi barani Afrika, let's say Al Ahly Nation. Kuna kitu ambacho wachezaji wetu wanapaswa kujifunza kutoka kwa Stephane Aziz Ki na wachezaji wengine, baadhi ya wachezaji wa kigeni ambao wamekuja kucheza, wameshawahi kupita kwenye madaraja makubwa zaidi au timu kubwa zaidi, lakini anafika anakuwa na ile njaa ya upambanaji, kitu ambacho kwa wachezaji wetu wa kizawa kila siku tunalia nacho kwamba analizika mapema, akishafika Simba na Yanga basi anaona maisha kayamaliza.
Kuna ulichozungumza yani kinaingia kwenye issue moja tu ya interest zako kwenye mpira ni nini. Wenzetu wanazijua. Yani interest yako ni nini? Ni fan base. Interest yako ni fedha. Interest yako ni makombe. Ni vitu ambavyo vinaweza vika work out kwenye one way, lakini ni vitu ambavyo kuna muda lazima tu ukichague kimoja kulingana sasa na klabu ambayo unaenda kucheza.
Yeah.
Nitakupa mfano mzuri. Nilikwambia kuhusiana na Faisal Salum, sijui ni wewe, sijui nakwambia Fei ni mchezaji ambaye kwa sasa hivi pengine hata anachokifanya Fei, heshima anayopewa bado haistahili.
Ni ndogo.
Ni ndogo sana. Ukifuatilia ni kwa nini? Ni kwa sababu wa klabu anayocheza nje haina fan base kubwa sana ukilinganisha kama Simba pamoja na Young Africans.
Kuna baadhi ya players ambao Fei analinganishwa nao wako Simba na Yanga, ila unasema no, huyu ni Faisal Salum, pengine anastahili sana hiyo heshima. Ila kwa Fei, ungemuuliza Fei kwa sasa kuendelea kubaki Azam, ulikuwa na chance ya kutoka Azam kwenda klabu nyingine Tanzania, kwa nini umeendelea kubaki Azam? Pengine moja ya sababu ambayo angekwambia it's all about money, right?
Yeah.
Yani huwezi uka escape hiyo. Huwezi ukasema Azam ni klabu ambayo una uhakika ligi msimu unaisha Azam ana makombe mawili au matatu. Ni kitu ambacho ni ngumu kuweza kukiamini, si ndio?
Kutokea, yeah.
Yaani sio kwa sababu haiwezekani, ila ni kwa sababu ni tumekishuhudia kwa muda mrefu. Hata katika ile moment ambayo ungesema Azam sasa anapaswa kumpiku Simba na Young Africans, ndio that moment ambayo Azam nao pia ana drop alama, ndio moment ambayo Azam unawaona hawafanyi vizuri hata kwenye zile games ambazo zingewapa nafasi ya wao kuchukua hata kombe, si ndio?
Ana drop points, yeah.
Unanielewa vizuri? Kwa hiyo ni timu ambayo kwenye swala la ubingwa hauwezi ukawaweka Azam kwamba Azam wanaweza wakawa mabingwa.
Yeah.
Right? Sio kitu kibaya, ila ndivyo ambavyo historia inawazungumza hivyo. Kwa maana ya miaka iliyopita mpaka leo tulivyo, historia iko hivyo kwa Azam FC. Kwa ukimwona mchezaji mfano kama Fei akakwambia Simba na Yanga wameweka shilingi ngapi? Wameweka kiasi hiki na hiki na hiki. Lakini umechagua kubaki Azam. Maana yake kilichotokea hapo ni nini? Yaani kuna dau ambalo Azam wameliweka ni kubwa zaidi. Kwa hiyo mchezaji interest yake ni pesa kwa sasa hivi, right? Kwa hiyo kuna mchezaji ambaye anakuja kwenye klabu yako, right? Anajua pesa sio kubwa sana kama angeenda klabu nyingine.
Yes.
Lakini anakuja kwenye klabu yako kwa sababu anaamini the season haiwezi kaisha mimi sijavaa medo. Sio, unanielewa?
Yeah.
Yaani season haiwezi kuisha kwenye hii klabu mimi sijavaa medali. Moja wapo klabu hiyo ni Young Africans. Yaani si hapa tunaizungumza kwa sasa, ina trophies mbili, si ndio? Ina ngao ya jamii, ina Mapinduzi Cup, na bado wapo kwenye race ya kutafuta makombe mengine mawili, right?
Mapinduzi Cup, yeah. Mawili.
Kwa hiyo una uhakika kwamba nikienda Young Africans, hata kama watanilipa mshahara ambao sio mkubwa sana, watanilipa tu on time, nitapata nafasi ya kucheza, ila naamini mwisho wa msimu mimi nitakuwa na medali.
Bingwa.
Sio, unanielewa? Nitaonyesha watoto wangu kwamba hii medali nilichukua sehemu fulani, right? Kwa hiyo ni swala la interest.
Yeah.
Kwa hata wachezaji wetu, wachezaji ambao wanatoka nje kuchagua klabu fulani, kuna muda pia inaendana na, ukiachana na masuala ya falsafa za uchezaji kwamba zinaendana na yeye jinsi alivyo na nini, lakini pia at the end of the day unataka kuachieve nini kama mchezaji? You must ask yourself.
Yes.
Yani hichi ni kitu ambacho ndio maana wanasema hata kwenye maisha halisi Aloisi, unapaswa kuna muda ukae chini ujiulize, hivi mimi ni nani? Nataka kwenda wapi? Nahitaji nini kwa sasa? So nahitaji nini huko mbele? Kwa sasa hivi kwanza nahitaji kupata nini? Kwa hiyo hata kabla mtu hujaenda Simba au Yanga, unaangalia uchezaji wao ulivyo, nani ambaye unaweza ukachemistry, nafasi yako ya kucheza, mwalimu anayefundisha, formation, play na kila kitu. Lakini at the end of the day una swali ambalo wewe na meneja wako mnajiuliza kwamba klabu hii unayoenda kwa umri ulionao, ni interest yetu ni nini?
Yeah.
Bwana, una miaka 26 kwa sasa. Of course hii klabu unaweza ukaenda ukapata tu pesa, right?
Yeah.
Ikakusaidia, ikakupa fan base, ikakupa pesa, then mambo mengine yataendelea huko mbele hata usipopata makombe kwenye miaka mingapi?
Trophies, yeah.
Miaka miwili. Lakini hiyo Stephane Aziz Ki, just look at yourself right now. You have 29 labda maybe 29 years, right? Sasa 29 years still bado ukiangalia kwenye kabati lako hauna kombe lolote, still bado unaendelea kucheza kwenye klabu ambayo ndio inakupa pesa na fan base, lakini at the end of the day kwenye kabati pale utakuja uonyeshe nini watoto?
Yeah.
So naamini itaweza kukupa pesa of course, lakini pia inaweza kukupa fan base, lakini pia inaweza kukupa kombe kwamba the season haiishi haujapata kombe. Kwa hiyo ni issue ya interest.
Kombe, yeah.
Sasa wachezaji wetu wanakosa hicho kitu kwamba ndio unaenda kwenye klabu wamekupa pesa nyingi na nini, lakini at the end of the day umeshawaza kwamba hii klabu mwisho wa siku tunaweza tukaachieve kitu kwenye hii klabu kweli? Sio, unaelewa vizuri?
Yeah.
Yeah.
E bwana, hiyo ndio taarifa ambayo nimeketi mimi hapa Aloisi Sagara pamoja na Florence Lenatus kukujuza kitu ambacho kinazungumzwa kwa ukubwa hivi sasa kuhusu kurejea kwa Stephane Aziz Ki nchini Tanzania. Mimi nakuacha na swali, je, Stephane Aziz Ki anarudi kufanya nini? Na kama anarudi kuna mambo mawili bwana, familia lakini pia soka. Na kama inavyoelezwa kwamba klabu ya Yanga ni kama vile wanahitaji kurudisha mashine yao ya zamani ambayo ilifanya vizuri zaidi. Je, nafasi yake ipo ndani ya Yanga? Je, anahitajika ndani ya klabu ya Yanga? Natamani kupata pia maoni yako, weka comment yako hapo, mimi nitakuja kupitia baadaye bwana kufahamu mdau wa soka umechangia kitu gani juu ya taarifa hii. Nyuma ya kamera ni Mr. Alpha, tukutane tena wakati mwingine ndani ya Data Sports. Bye bye.